Na mtazamaji, afisa mmoja wa idara ya kuhifadhi misitu nchini anauguza majeraha ya mishale hospitalini mjini Narok baada ya kushambuliwa na takriban vijana 30 alipokuwa akishika doria na wenzake kwenye msitu wa Maasai Mau.
Na vijana hao waliokuwa wamejihami na silaha hatari wanadaiwa kutekeleza shambulizi hilo huku wakiweka vizuizi barabarani ili kuzuia usafiri wa maafisa wa shirika la misitu wanaokita kambi kwenye msitu wa Mau.
Na huku zikiwa zimesalia siku 27 pekee kabla ya familia zinazoishi ndani ya msitu huo kuondolewa kwa nguvu, baadhi ya viongozi kutoka Bonde la Ufa wanazidi kupinga hatua hiyo.
Newendi assembly Kericho sikeker ngot ko.
Sisi sio tumbili makimososie. Sisi tunaishi kwa shamba ambayo ni settlement scheme ya Narok County.
Sisi kama viongozi hatutanyamaza. Kuna watu wengi wanasema, oh, mmechaguliwa kwa Jubilee. Nyinyi, wewe ni majority leader wa Jubilee, wewe ni kiongozi katika chama ya Jubilee. Sasa kama opposition ilikulwa, Human Rights Commission imemalizwa, mimi naona hata commissioners wako kwa kieleweke. So the only remaining thing is for us wenye tuko serikali tujikawe asubuhi tunatetea mambo ya serikali na afternoon tunakosoa wengine wenye wako serikali huko ndani.
Niombe rais kama yeye kweli ana appreciate ile kazi Wakalenjin walifanya kwa kumpigia kura, amfute kazi Tobiko na atoe Natembeya Rift Valley.